Lakini jambo jingine ni Waamuzi 6:15. Akamwambia, "Ee Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu." Kingine tunachojifunza, using'ang'anie historia yako mbaya ya nyuma. Yaani mara nyingi sana unaweza kukuta kuna kitu kinakuvuta huku, unataka unasema mimi nimeitwa, mimi ni mtu wa Mungu, lakini kuna kitu kinakuvuta nyuma, unaangalia ule uwezo wako wa zamani kwamba kwetu tuko hivi, kwetu tuko hivi, kwa hiyo sio rahisi. Na ndicho kilichompata huyu ndugu kwamba yeye Mungu anamwambia nataka kukutumia. Maana ni rahisi sana, Mungu anakuambia nitakuokoa na Israeli na nitakutumia kwenye kazi yangu. Badala ya kusema ameni na kushukuru, yeye anasema jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, alafu mimi ndiye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Huwa nampenda sana Mariamu, alifanya kitu cha kipekee sana. Mariamu yeye alipoambiwa na malaika kwamba atapata mtoto, atapata mimba na atapata mtoto hivi na hivi, yaani yeye akasema na iwe kwangu Bwana kama ulivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakusema kwamba sio rahisi. Si mnakumbuka si mnakumbuka Zakaria ilibidi apigwe nini? Ububu eh? Mungu anamwambia, anasema mambo haya sio rahisi sana haya. Mungu anamwambia hivi, anasema sio rahisi na kuambia basi wewe sasa uwe bubu mpaka siku. Sasa ikawa unaomba pigwa ububu fulani kwa sababu hutaki kumuelewa Mungu. Anakuambia nitakubariki. Mungu anakuambia nitakutumia, unaambia sio rahisi. Mungu anataka kukutuma mpaka nchi za mbali, unasema sijasoma Kiingereza. Nani akwambia watu wanaenda kwa Kiingereza? Watu wanaenda kwa upako wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Hujaona mtu amekuja huku anatafsiriwa, yeye kwa nini asijue lugha yetu? Na anasema nimetumwa Tanzania. Anakuja huku anahubiri na lugha yake kule, si tunamtafsiria. Lakini hakukubali kwamba mimi sijui lugha yao. Akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana upako wa kipekee ametupa. Kuna mtu mmoja nasikia alienda Ujerumani. Alipoenda kule amepewa ujumbe na Mungu, sasa akawa anahubiri kama hivi nahubiri, kuna mtu anamtafsiria kwa Kijerumani. Alivyohubiri baada ya dakika kadhaa akashangaa anaongea Kijerumani, mkalimani akakaa chini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akabila kuelewa jamaa anaongea Kijerumani moja kwa moja, jamaa akakaa zake chini, Mungu amechukua nafasi mwenyewe. Kwa Mungu anaweza kututumia. Ukienda kwenye uwanja wa mapambano ukafika pale, Mungu atafanya mwenyewe.
Amen.
Ila kwa vile unasema sio umeshaanza mapema, sio rahisi. Kwa sababu Mungu anapokuambia kwamba nitakutumia wewe kuokoa Israeli, alafu unaanza kutoa sababu za kushindwa. Kumbe ungesema tu Bwana wewe unaweza, angekupa maelekezo ya ziada sasa. Kwamba nilivyokuambia na maana kwamba nitamuinua fulani akusaidie, nitafanya hivi. Si unakumbuka hata Musa alipotumwa na Mungu kwa sababu ana kigugumizi, akaanza kumkatalia Mungu, akamwambia mimi siwezi huyo mtume mwingine. Mungu akamwambia si ndugu yako yuko atakuelekeza. Sasa si mtume sasa huyo huyo. Mpaka mimi niongee kwa kigugumizi tena kwake ndio anyooshe kwa nini? Si mtume tu huyo. Kumbe Mungu pamoja na kigugumizi chako wewe una neema niliyoiona. Kuna kitu nilichokiona kwako nikakipenda. Kwa hiyo hicho huyu anaongea vizuri sawa, lakini nataka wewe uwe Mungu kwake. Na kueleza wewe unamueleza kwa kigugumizi chako, alafu yeye anapeleka vizuri. Sasa unaweza kusema mzunguko wote wa nini? Simtumie tu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ndio tatizo ambalo tunalo. Mungu amekuona, amekuita, amekuona unafaa, alafu unaanza kusema. Ndio maana mimi wakati ule nilivyotumika miaka mingi tu kabla sijaoa, mimi nilikuwa nawaambia watu, hivi Mungu alikuwa haoni kwamba sijaoa? Maana mnataka nioe sasa hivi. Mnaniambia oa bwana. Mimi nawaambia hivi Mungu hakuniona kwamba sijaoa akaliponipa huduma? Na Mungu hakuwaona watu waliooa kwamba awape hiyo huduma wao. Msiniharakishe. Subirini wakati wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu yaani hicho kitu cha msingi mlijikubali mlivyo. Amen. Yaani watu wengi wana tabia. Kuna mtu mmoja nakumbuka wakati naandaa harusi yangu ambaye tutaifanyia Tanga badala ya pale Korogwe. Sasa mchungaji mmoja akasema kwa nini uipeleke huko? Yaani watu wanaweza kukuingiza kwenye tatizo hivi. Nikamwambia hivi nikiifanyia Korogwe utanipa shilingi ngapi? Cha maana hamna. Yaani watu usisikilize watu utaaibika bure. Wewe unataka nisipeleke Tanga, kuna ndugu zangu kule Tanga na watanisaidia kule Tanga. Wewe unataka nifanyie Korogwe. Una mpango wa kunichangia ngapi? Hata 500 hajanipa yule mtu. Ila anataka nifanyie Korogwe. Kwa hiyo tuwe makini, jisimamie na maisha yako. Usisikilize watu tu nakwambia hivi sijui nini sijui nini. Wewe ni mtu tofauti na wao. Amen. Kwa hiyo usikubali kung'ang'ania historia yako mbaya kwamba mimi kule kwetu si ndio hivi, mimi ilikuwa vile. Yaani hizo sababu usizikubali kwa sababu hizo zinampa shetani nafasi ya kukukwamisha. Wewe jiulize tu kwamba Mungu ameniona mimi nafaa kwenye kazi yake. Amen.
Amen.
Kwa hiyo usikubaliane na watu wanavyokuona kwamba huyu mtu anakuona wewe hivi. Kama kipindi tulipookoka sisi ilikuwa sio jambo rahisi.
Nakumbuka wakati ule tu watoto wadogo sana. Mimi nachunga kanisa na miaka 18, nimeokoka na miaka 16. Kwa hiyo wakati ule hata mzee walikuwa wanamkatisha tamaa sana. Mzee ishwani mwana msayansi yako yao thame sekondari. Amuisha mzee Mshana. Yaani umedanganya mzee. Naomba umedanganywa na mtoto mdogo kabisa tena wa mwisho. Na mimi ndiye niliyebatiza tena mtoto mdogo kabatiza mzee. Sasa kuna vitu.